Msikilizaji, dakika 90 zimekamilika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Yanga. Rasmi Simba wanatinga fainali na sasa watavana uso kwa uso na vijana wa Namungo Football Club. Ushindi mnono wa goli 4-1 dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans unawapeleka fainali. Ushindi wa kishindo, lakini pia ni ubabe na kisasi kwa mwaka huu 2020.
Na Oscar Urasa, mpira umepigwa mwingi, mpira wa kutosha, aliyeshinda alistahili.
Oscar
Kiufundi Simba alikuwa bora mno na ameonyesha ukubwa wa kikosi chao, kwa sababu baada ya kwanza ule mpira unaonekana kama wametulia, Yanga wakacheza vizuri, lakini unaweza ukaona hata faida ya sabu walizofanya, mabadiliko yaliyofanyika, bado timu kwa inabaki kwenye uwezo ule ule, kwenye kiwango kile kile, wakiwa na uwezo mkubwa wa kujitolea, kujituma, na pattern ya Simba ikiwa haijapotea, gonga nipe nikupe, 1-2 za kutosha, wall pass za kutosha, give and go za kutosha. Kwa jumla mechi kwa nzuri. Yanga licha ya kufungwa wameonekana kupata faida ya mabadiliko waliofanya, lakini kwa kuchelewa mno, na mwisho wa siku wakawa wanacheza kwa kupambana, lakini tayari muda haukuwa rafiki, na psychologically ama kisaikolojia Simba alishapata nguvu zaidi kisaikolojia, kwa sababu alishaona kama mechi tayari ameimudu na pambano alimudu. Kwa hiyo walikuwa na advantage ya kuweza kucheza kwa namna yote kwa kujilinda, lakini wakipozesha pambano na kuanza kasi au kuanzisha mpira kwa haraka, kitu ambacho kimeonekana kuwezekana mwanzo hadi mwisho. Mechi nzuri yenye mambo mawili makubwa katika mpira wa kisasa, competitive football pamoja na ushindani au burudani, entertaining football. Kwako Oscar Urasa.
Touchline Master Ting Mgoa, pengine kwa haraka haraka kabla watu hawajakimbia huko chini.
Asante sana Oscar, Oscar, Oscar Urasa. Asante sana. Anko anaitwa nani?
Eh bana, naitwa Ali Ngebene.
Najisikiaje labda kumnyima nafasi Afrika kupanda ndege?
Mimi najisikia furaha sana na sisi tulijua kwamba mwaka huu hawapandi ndege, wamemdhulumu Kagera. Kagera alikuwa anawatoa mapema. Sema Kagera amemdhulumu nafasi yao, ila kwamba Mungu ametukutanisha nao tena tuwafunge tena, na sisi tulikuwa tunataka tuwapige 7 au 6, ila
Hapa mmewahurumia. Naam, unaitwa nani?
Anaitwa Abdurrahmani Jumanne.
Sawa, unajisikiaje baada ya ushindi wa bao 4-1 leo katika uwanja wa Taifa? Mmelipa kisasi lakini pia mmemtepetesha.
Yaani najisikia faraja sana kwa sababu Simba wamecheza kibingwa, wamecheza kwa kustahili kwamba wao ni mabingwa, wamecheza kwa kuonesha kwamba wao wanastahili kupata pointi, kuchukua pointi muhimu leo kuelekea fainali ya Azam Federation.
Au sio? Kwa hiyo mna makombe yote mawili, sawa?
Yaani ni kama jinsi ilivyo awali tulio hizo kumbukumbu kwamba lazima tuchukue dabo. Na hii tena dabo mwakani dabo, yani miaka 10.
Ona Mungu hamuachii apite.
Hapana, hatuwezi kumwachia.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Songala.
Sawa, furaha kubwa sana ushindi wa leo. Yupi ambaye amekuvutia unafikiri ni kinara mchezo leo katika upande wa Simba?
Kwa upande wangu ni Luis Miquissone, kwa sababu ukimwangalia jinsi alivyokuwa anakimbia kwenye wings, alikuwa anamtengenezea mazingira mazuri Chama kuwa free na John Bocco anakuwa free. Umeona jinsi gani Chama alivyotengeneza magoli mengi na mwenyewe kuweza kukosa baadhi ya magoli.
Kwa kikosi hiki sasa mnakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafikiri mna sababu ya kusajili Simba au hiki hiki kiende tu?
Kitu cha kwanza tunabidi tuongeze forward. Pale mbele hatuna forward wa hakika. Ukiangalia magoli yetu mengi yanafungwa na viungo, na ndio maana viungo unakuta wanakosa magoli mengi sana. Kwa hiyo unahitajika forward ili aje kusaidiana na Bocco na Kagere. Kitu kingine tunahitaji beki mmoja wakati. Beki wakati ni muhimu kwa sababu ukiangalia wao na Kennedy jinsi wanavyocheza ni beki aina moja. Kwa hiyo tunahitaji beki ambaye anaweza kuja kuwapanga wao na Kennedy ambaye anacheza naye. Naamini msimu ujao kwenye Champions League tutakuwa vizuri.
Anko anaitwa nani?
Naitwa Othman Mohamed Kimario.
Tumalize na huyo Touchline Master, tumalize na huyo.
Una furaha kubwa sana, tumalize. Kipi ambacho unaweza kuambia wana Yanga leo wamelia machozi, machozi ya samaki wanasema?
Naambia ndio basi tena, ndio basi tena. Soka la kutegemea ujanja ujanja limekwisha, sasa ni soka la kitaalamu. Nadhani umeiona Simba ilivyokuwa inacheza soka la kitaalamu kuanzia midfield, lakini umaliziaji kidogo tumekuwa na shida ambapo midfield wamekuja kutusaidia, ila ukweli ni kwamba soka limekuwa zuri sana na waamuzi wamefanya fair sana.
Baada ya Yanga kufuta machozi kwa Faisal Salum Mtoto, nafikiri ulipata matumaini kwamba labda Yanga wanaweza wakatoka nyuma na wakakamilisha 3-3.
Haiwezekani kwa soka lilivyokuwa linachezwa tangia mwanzo, unaona kabisa ni kweli kabisa.
Wamebahatisha ile. Ni wana Simba hao wakizungumza nami hapa Touchline Master. Simba 4 kwenye ubao, nasoma kwenye ubao pale Oscar, so mimi Simba 4 kwenye ubao, Yanga 1, the Touchline Master.
Tingi Mgoa.
Asante sana Tingi Mgua. Kwa haraka haraka dakika moja, Isa Jumanne, pengine Simba wamestahili ushindi leo.
Asante sana Oscar Ulasa. Simba wamestahili ushindi, wamecheza kandanda safi, total football. Nafikiri mamilioni ya Watanzania wameshuhudia Simba amesakata kandanda zuri sana, ingalau Yanga walijaribu kucheza faulo na kucheza mpira wa udaba udaba ambao si mzuri, kwa sababu timu zote mbili hizi Simba na Yanga zielewe pambano hili linafuatiliwa na mamilioni ya Watanzania, na akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alikuwa analifuatilia pambano kwa karibu sana hili. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa ichezwe kandanda safi, total football. Kwa kweli heko Simba, very good. Simba wamecheza mpira mzuri sana.
Asante sana msikilizaji wa TBC Taifa, dakika 90 mchezo wa nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Yanga zimemalizika uwanja mkuu wa Taifa Dar es Salaam. Simba wamekwenda fainali, ushindi mnono wa goli 4-1 dhidi ya mahasimu wao, watani wao Yanga, unawafanya Yanga kukatishwa matumaini ya kupanda ndege msimu ujao kwa ajili ya michuano ya kimataifa, na rasmi Simba anashikilia hatma ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Mafundi mitambo walikuwa ni Makalama Makoe pamoja na Joseph Masanja na Profilus Nestori kwenye upande wa studio yetu ya uwanja wa Taifa.